Simulizi niliojuana naye, natakiwa kutafuta pesa ingine.
Mm.
Sasa nikawa namuwaza mwenye nyumba, nikasema mwenye nyumba yangu mimi nitamkopa tu, no way out. Ananidai kodi ya mwezi mmoja na anataka nimkope hela juu.
Mhm.
Nikampigia simu nikaimbisha,
Mm.
nimemwimbisha sana, nikamwambia mimi nitakupa. Mwenye nyumba akanitumia shilingi 70,000.
Swaga nyingi.
Yaani nimemwimbisha sana mpaka nikawa nimeshamkatia tamaa.
Mm.
Akanitumia shilingi 70,000, alinitumia kama 73,000 hivi na kutolea.
Mm.
Nikahangaika hangaika, nilipigia watu wengine wengine simu, marafiki nani, hata mtu alikuwa ananitakaga huko Changanya, yani hangaika hangaika mpaka ile ile ikafanyaje, ikatimia.
Katumia.
Yani ile ile imetimia, nimebakiwa na shilingi sijui shilingi 7,000 sijui kama si 7,000 11,000 nimebakiwa nayo. Yani nikilipa ile hela ninayobakiwa nayo mimi ni shilingi 11,000 tu.
Mm.
Dawa hapo sijachukua dawa hapo, nalipa tu gharama za hospitalini pale basi. Kweli ile hela ilivyoingia tukaenda tukalipa kwa Mlipa pale.
Mm. Mm.
Nikawa nimeambiwa dawa nyingine chukua dirishani, sijapitia dawa wala nini, nikaondoka. Nimefika nje ya ile hospitali, nje ya gate, tupo mimi na huyo msichana na shilingi 11,000 kama sijasahau.
Mm.
Na nilivyokuwa bado sijatulia kusema nianze kuingia kwenye madaladala, jua kali saa 10, alafu unajua tena Dar es Salaam vile foleni nini na nini, sio kweli. Tukasema tuchukue tupande nini, tupande bajaji. Tukapanda bajaji mpaka Banana, Banana tukapanda nani usafiri mpaka huko Kitunda. Nakuja kufika nyumbani na kama shingapi, kama shilingi 4,000 sijui hivi.
Mm.
Mgonjwa hapo, nimetoka hospitalini kulazwa.
Ndio.
Kuna maisha hapo ya kula, kuna maisha ya kutumia dawa, kupumzika.
Mm.
Hivyo sina hela, unajua sina hela, sina hela, hali ni mbaya.
Mm.
Yaani nikikumbuka huyo rafiki yangu shosti ambaye ameniunganisha, nimepigwa bima, yani nasikia kama nataka kuwa kichaa.
Mhm.
Nimekaa tu hivi nikaanza kumpigia simu, wewe mbona umenipa bima ya afya hivi hivi na hivi, bima ya afya ambayo inasemekana kwamba imeisha muda wake, alafu si ni bima ya chuo, mbona umenifanyia vitu kama hivi? Sasa mimi nikawa napambana at least nirudishie hela kwa muda ule ambao nipo nyumbani niweze kujikimu, na yeye anaanza uswahili.
Mm. Mm.
Uswahili unakuwa mwingi, hatuelewani, kelele kelele. Nilikuwa na wakati mgumu nakwambia, nilikuwa na nini yule mtu ambaye ili uishi unangojea wale watu wa kutumia shilingi 3,000, 2,000, unajua maisha ya hivyo.
Mm. Mm. Ya kuungaunga.
Ehe, yani ukisikia sasa maisha ya kuungaunga, kama mtu ambaye hayajui hawezi akaelewa.
Eh,
Lakini kama mtu ushikuwa upo ndani umelala kitandani,
alafu huna mchongo na huna dalili ya mchongo.
una mchongo, huna dalili ya chochote, yani wewe pona yako ni msamaria mmoja akufanyeje?
Mm.
Akufanyie muamala wa 5,000, 3,000, utoe 2,500 uende ukale.
Mm.
Kama watu wanajua hicho kitu cha namna hiyo. By that time mimi nipo kitandani na ndo naishi, yani system yangu ya kuishi ndio ipo kama hivyo.
Yeah. Mm.
Kwamba fulani leo naomba nitumie hela ya kula, subiria niko kazini nikitoka, hiyo saa 11.
Mm.
Nikawa siwezi sasa kusema eti ni mara nini, swala la damu lilikuwa limeisha kaa sawa, lakini pressure na sukari ilikuwa bado haijakaa sawa, sana sana pressure. Kwa hiyo ile hali ya kujisikia sikia vibaya bado ninayo. Na nikasema niking'ang'ana tu hapa, yani niking'ang'ana kusema eti nitoke hivi hivi, linaweza likanipata la kunipata, hali ikawa mbaya zaidi.
Mm. Mm.
Na daktari huko alikuwa ashanitishatisha kwamba sijui hali yako unakuwa na damu ndogo, pressure inakuwa juu, unaweza ukapata sijui heart failure.
Mm.
Basi nilikuwa nina wenge hatari.
Mm.
Nikasema hapa nikae tu nyumbani. Fikiria yani hata ile hela ya kusema niagize matunda Ilala nije nisage, hiyo hela ya kuweka umeme, alafu nimpe huyo msichana nani hizo juisi akauze, ni mtihani.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikaungaunga nikaungaunga, siku nikawa nimepata hela iko hapo shilingi 20,000 hivi.
Mhm. Mm.
Nikamwambia yule msichana aende anunue matunda tuje tusage apeleke kuuza juisi. Sasa kumbuka, mtu akikufanyia kitu chako akifanyi kama ambavyo wewe unafanyaje, unakifanya, na yeye pia anachukulia advantage hapo hapo kwenye hiyo hela, anataka naye apate nini?
Mm. Unakifanya. Mm. Cha juu.
Ehe. Kwa hiyo ikawa ni hasara juu ya hasara. Nanunua umeme, nimejibana, nanunua hivyo, nanunua umeme, nanunua matunda, tunaenda tunasaga, lakini hela inayopatikana kwenye juisi ni hasara.
Mm.
Alafu huyo mtu anaenda kukutembezea juisi unampa shilingi 3,000 kwa siku.
Mm.
Ikawa nikasheshe, maisha yakawa magumu, yani maisha yakawa magumu, unajua magumu, maisha yakawa magumu sana.
Ndio. Ah.
Nikakaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu.
Mhm.
Pale tunapokaa pokaa pana jirani yetu, pakawa kuna mtu kahamia, kuna chumba kilikuwa hakina mpangaji.
Mm. Mm.
Kukahamia mdada huyu ambaye ana mtoto mdogo na mme wake, yani ana mtoto kama wa miezi hivi 8 9.
Mm.
Sasa naye alikuwa amepata kazi, ni mtu amesoma soma ama kazi ya ofisini, lakini hana mtu wa kufanyaje, wa kumwachia mtoto. Kila tukikaa, unajua nyumba za kupanga umbea suna, mtu akiongea unamsikia.
Mm. Mm. Mimi madirisha yanakuwa yako jirani.
Wewe hata kama hujapanga kumsikia, automatically unajikuta unamsikia tu mtu bila kujua hata kwa nini unamsikia, lakini unakuta ndio unamsikia sasa, mko jirani.
Unamsikia lakini unampa tension kama ukiwa na umbea umbea kidogo.
Ukiwa unaombea kidogo unamsikiliza, au ukiwa tu una cha kufanya, utafanyaje? Ndio wadhamini wale wa kuishi, lazima umsikilize nini nini.
Eh, ndio. Eh.
Sasa kila nikimsikiliza yule dada alikuwa anaongelea masuala ya kwamba hajapata msichana wa kazi na kazini sijui tarehe ngapi. Mimi nikasema sasa bora nilee tu mtoto hapa hapa nyumbani.
Mm. Na yeye analalamika hana msichana wa kazi.
Ana msichana wa kazi, alafu mimi nakufa kufa sina hela ya kula. Mimi nikasema kwenye roho yangu akikubali kunipa hela kila siku, mimi nitamkalia na mwanae.
Mm. Mm.
Yaani ile kunipa hela kila siku per day, yani habari za kulipana mwisho wa mwezi haziwezekani, kwa sababu mimi sinatakiwa nipate hela ya kula kila siku.
Kwa hiyo ukawa umeichungulia fursa pale.
Yaani mimi nikawa nimechukulia fursa, kila nilipo per day nitaifanya, lakini kama mwisho wa mwezi hapana, kwa sababu hata huu mwezi mpaka uishe sijui naishi vipi.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia kweli uko serious? Nikamwambia ndio. Yeye akaniambia ananipa shilingi ngapi? Ananipa shilingi 50,000.
Mhm.
Nikamwambia 50,000 sio kweli, 50,000 per day maana yake atakuwa ananipa shilingi ngapi?
Mm.
Nikamwambia sio kweli, hilo swala ni gumu, niongezee at least per day nipe shilingi 3,000 3,500 kweli,
Mm. Mm.
ili mimi nimudu gharama zangu za kula na kununua viumeme vya bukubuku.
Mm.
Kwa sababu shida, unajua shida, afu ukishajua mtu ana shida unamvimbia.
Mm.
Mimi nikavimba kwa sababu yule dada alishakwama kupata msichana.
Mm.
Basi hivyo hivyo akawa niamini amini, yani anashindwa kuelewa kweli huyu dada kweli anataka kufanya kazi ya kulelea mtoto au ana jambo lake.
Haukuwa unaendana nayo.
Yaani haini alikuwa hanielewi kama nipo serious na hilo swala. Sasa unajua hapo katikati maisha yamebadilika badilika.
Mm.
Hata mtu umepaka paka vimafuta, hata umependeza, umekuwa mtu.
Mm.
Basi akawa hana namna, lakini hana amani pia na mimi. Na mimi nikawa nasikilizia mchongo mwingine, basi akawa akiondoka pale, yaani sikai ndani kwake.
Mm.
Mimi kazi ninayofanya naenda kuchukua uji wa mtoto na vifaa vya mtoto.
Mm.
Akilala na mlazo humo humo ndani kwao, nakaa sebleni mpaka mtoto akiamka hivi hivi hivi. Sasa siku zinavyozidi kwenda, bwana wake akawaga kuna muda anawahi kurudi, muda mwingine anachelewa.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine alipokuwa anarudi mchana, sasa ananikuta nipo mimi na huyo mwanae.
Mm.
Mara mimi namwachia mtoto, narudi kwangu napiga story, mara akitaka kwenda dukani anakuja anaingia mpaka kwangu anamleta mtoto. Yaani kukawa tena kama kuna urafiki fulani hivi baina yangu mimi na huyo jamaa yake.
Mume wako.
Ehe. Sio urafiki wa kimahusiano, lakini sijui niiwekaje.
Ujamaa fulani hivi, kwa sababu tayari unamlea mtoto wao.
Ehe, ujamaa fulani hivi. Ehe.
Mm.
Yaani sasa ikawa kwamba ni mtu ambaye yaani toka wamehamia wala mwezi mmoja sasa. Yaani ndio wamehamia kama wiki leo, wiki moja, wiki hii ndio mwanamke anatakiwa aende akaripoti kazini, mimi ndo naanza kukaa na msichana.
Mm. Mm.
Yaani hatukuwa tuna mazoea. Sasa ikafika sometimes yule mwanaume anaweza akanipigia simu ananiuliza, wewe hebu angalia kitu fulani kipo, umeona?
Mm.
Yaani niangalie ndani kwao, si yupo mjini anataka kurudi, si aniangalie kama kuna kitu kipo au hakipo.
Mm.
Sasa hivyo Hivyo muda mwingine anatangulia, anaweza akawahi. Sasa sijajua kama ndio ilikuwa ratiba yake au ni nini, akawaga anarudi kazini mapema.
Mm.
Mwanamke alikuwa anarudigi jioni sana, mpaka muda mwingine saa 2 unakuta bado hajafanyaje, hajarudi kulingana.
Mm. Hajarudi.
Lakini mwanaume anawahi, kuna muda ikifika tu saa 9 unamuona. Kwa hiyo akishafika pale saa 9 mi namwambia bwana, namwambia huyo mtoto cheza cheza na mwanao, unashangaa na cheza cheza naye, mara anakuita ni mtoto kajisaidia, mara hivi mara hivyo.
Mm. Mm.
Sometimes sasa ikafika sehemu nachimba mpaka chumbani kwao, kwa sababu sasa anakuita labda, mtoto bwana nilimvua pampers sijui kajikojolea hivi hivi na hivi, unaelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Naingia urafiki ukawepo, yani ule mkaka akawa amenizoea sana.
Mm.
Mimi naweza nikakaa tu nipo kwangu hivi, anakuja na mtoto mpaka sebuleni, labda mimi nipo ndani, yani ikawa ipo hivyo. Hata kile kitu hata ingekuwepo mimi nisingeelewa. Yule mwanamke wake akaanza kufanyaje tena, akawa haelewi, kwa sababu kwanza vitu vingi kuhusu ule mtoto akija nakuta vimeisha tokea, labda kama ni pampers ziliisha nakuta zimeisha nunuliwa.
Mm.
Sasa yule bwana wake badala ya kunipa 3,000 baadaye akawa ananipaga mpaka 5,000, muda mwingine 6,000. Sasa mimi nadili na yule mwanamke wa nini sasa hivi?
Wakati ushaona kuna mambo yanaenda.
Na ngapi nishaona kuna ule anakupa 3,000 kavu, 3,500 kavu.
Mm.
Upo 5,000. Sasa hizo nipo block vibaya mno, sieleweki.
Mm.
Basi nikawa muda mwingine na namshukuru Mungu yule kaka akiwahi kurudi ndo ananipa hela yangu, ananipa 5,000, elfu ngapi, 6,000. Kuna muda mwingine kama mambo yamekaa vizuri sana ananipa 10,000.
Mm.
So yule mwanamke wake alipokuja kuona kama mazoea yamezidi sana, afu wenyewe wakawa wanagombanaga fulani hivi. Si nini kilikuwa kinawagombanisha wenyewe na mashetani yao wanajuana.
Mhm.
Wakawa waelewani elewani, wanagombana gombana, sijui ni nini, kelele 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 kelele, yule mambo ya ndoa sasa, hata kama ni mambo yao toka huko walipokuwa, uwezi ukafanyaje ukajua.
Mambo ya ndoa sasa, mambo ya ndoa. Kwa sababu pia ni wageni pia kwako.
Ni wageni kwangu, yani hata miezi miwili sasa ndo inakaribia kufika. Saa hizo mimi nishakusanya kusanya sasa viela na tengeneza juisi ya ngama ya ngama.
Mm. Mm.
Leo inatoka, kesho itoki, leo hivi, kesho hivi.
Mm.
Naendelea na mimi kufanyaje kurecover, yani kiasi kwamba mimi nikiweza kuingia mzigoni mwenyewe habari na mtoto wao nafanyaje? Naacha.
Tunaacha.
Wakawaga wanaibu wana kelele kelele zao na kelele kelele zao. Sasa maneno maneno, yule dada akawa amejuana na wadada wengine waliopanga pale.
Mm.
Sasa fitina fitina maneno vya hapa na pale, ule muda ambao yeye anakuwa yupo kazini sasa, kuhusiana na huyo bwana yake anavyokuja, mara anaingia kwangu, mara mimi naenda kumfuata mtoto ndani kwao na yeye yupo, vile maneno maneno vile vikafanyaje, vikawa vimesambaa sambaa pale, yani tunajua.
Ndio.
Na by that time kusema ukweli, bwana yake mimi hajawahi kunitaka,
Ila watu waliunganisha matukio, wakaunganisha zile dots, wakahisi kwamba kuna namna fulani mko na mahusiano au mna date.
lakini yani huyo mkaka honestly speaking mimi hakuwahi kunitongozaga paka hapo, yani paka hapo hicho kipindi hicho hakuwahi kunitongoza. Sasa mtu kama hivi, mtoto analia, wewe uko chumbani kwako na hiyo ni kazi yako, unasikia mtoto analia huko, utaacha kwenda kumfuata?
Mm. Lazima ukatimize majukumu yako.
Unaweza ukatimiza majukumu yako, no matter huyo mwamba amerudi au hajarudi, wewe jukumu lako ni kulea mtoto, lazima ukamfuate. Haya, unakuta huyo jamaa yupo humo ndani na huyo mtoto wake, mtoto analia, anamleta kwangu. Basi hapo ikawaga na zile migogoro, watu wakatia maneno wakatia maneno wakatia maneno kibao, ikawaga ni beef beef ni beef beef. Sasa yule bwana wake akawa na tabia ya kunitumia message, ananielezea kinachowagombanisha sijui nini na nini.
Ya, ana, kin, ya,
Kumbe hizo mimi nawafutia kasi.
okay, yani yeye naye akawa anakupa umbea kwamba ni kitu gani kinasababisha wao wagombane yeye na mke wake.
Ehe.
Mm.
Sasa yeye vitu anaponiambia ni vitu ambavyo hata mimi nishikuaga na mwanaume alikuwa analalamika navo, na wivu sana, mkorofi, sijui nagaka sana, si unajua vitu vya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa naye akawa ananiambia mke wake ana wivu sana, sijui mkorofi, ana wivu, hata ukiwahi kurudi kazini anasema nimekufuata wewe, nikichelewa ulikuwa kwa mwanamke, si unajua changamoto hizo.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia hata mimi sikuaga na mahusiano yangu ya mbalimbali, lakini hivyo hivyo nilikuwa naonekana naongea sana na wivu sana hivyo.
Mm.
Nikamwambia ni kitu ambacho kila mwanamke anacho.
Mm.
Kwa hiyo kisikupe kugombana sana na huyo mtu wako, ni vitu ambavyo kila mwanamke akikupenda jiandae kuwa hivyo.
Mhm.
Basi tumeenda tumeenda tumeenda. Sasa huyo mkaka akawa anaenjoy sana kampani yangu.
Mimi namwambia mimi sielewi, ni kuna muda mwingine naenda uwanjani, naenda kukaa hata mpaka saa 3. Ile tabia naye ikamshikaga, akawa naye anaendaga uwanjani. Kwa hiyo tukiendaga uwanjani tunakutana huko.
Mm.
Sasa mimi nikaona hichi kitu kinavyokuja kuendelea hakuna mtu atakaye kuja kuelewa, hata ingekuwa mimi.
Mm.
Eti mwanaume wangu anapatana na mtu mwingine sana, mara anaenda kutembea huku wote, wakati mimi nipo kazini hivi hivi. Hata mimi ni kitu ambacho kisingefanyaje, kisinge niingia kwenye akili yangu. Mimi nikaona hapa kukata mzizi wa fitina ni mimi niachane na hawa, nifanye shughuli zangu, natoka zangu asubuhi narudi jioni, ama narudi mchana, ama siku za kwenda kupiga kelele mnadani narudi saa 3 saa 4.
Mm.
Mafarakano na watu yatakuwa yamefanyaje, yameisha.
Mm.
Hapa na pale nikiwa najiandaa sasa mimi kurudi mzigoni, nikaumwa tena. Hayo hayo mambo ya pressure sijui nini, nikapataga allergy, nikawa namenyeka. Kama ulisikia kipindi fulani hivi Dar es Salaam kuliingiaga ugonjwa ulikuwa unaitwa matako disease.
Mani
Ugonjwa ulikuwa unaitwa matako disease, unajikuna makalio, vidole, unawasha, afu sana sana usiku.
wanaitwa matako disease.
Nikapata na hiyo matako disease sasa. Ugonjwa uliingia watu walijikuna kuna sana, kama unakumbuka.
Ndio.
Kuna watu haukuwashika kabisa, lakini kuna wengine mpaka sasa hivi makalio, mapaja yameharibika kabisa
Kupitia hiyo matako disease.
kupitia matako disease. Alafu hiyo ngoma usiku, usiku unajikuna.
Hiyo jina ilipewa na watu tu wa mtaani ama?
Watu mtaani, kwa sababu ngoma inaanzia makalioni. Hata ukikaa barabarani unashangaa mtu anajikuna makalio serious, yani hana habari kwa sababu huwezi kujikaza.
Mm. Anazubaa kabisa.
Anazubaa, yani kujikuna, yani kama unapata raha, huwezi kuacha kujikuna.
Yeah. Mhm.
Sasa hiyo matako disease mimi ilinipata, sijui nilikuwa ndo ya kwanza nikapatwa na ile matako disease, najikuna, silali, nikakonda, ngozi imeharibika, ina vipele.
Mm. Mm.
Sasa nikawa hela karibia zote zile ambazo nilikuwa naweka weka, kazi ni kununua dawa ya allergy hii, natumia kidogo, sioni unafuu.
Mm.
Naambiwa nunua sijui tubu hii, sijui nunua vidonge hivi, choma sindano hizi, mpaka nikaja nachomaga sindano fulani hivi 10,000 sindano moja, na nikaandikiwa sindano 10 za allergy.
Mm.
Nachoma, lakini matako disease haiachi, ni kujiwasha tu, ni kujiwasha tu kwenye vidole, ngozi, yani sehemu ambako hapawashi ni uso peke yake.
Mm. Aha.
Nikabakiwa tu na hela ndogo, yani nikabakiwa tu na hela ndogo. Na sasa hivi huku nishatoa taarifa kwa yule dada kwamba atafute mtu mwingine wa kumkalia na mwanae, kwa sababu kashfa kashfa pale tunapokaa zilikuwa zimesha sambaa sambaa. Basi mwisho wa siku pale akawa ameagiza msichana kutoka kijijini, akawa amekuja huko kijijini kwao. Sasa sijui ni wapi huko Ushirombo, sijui panaitwa Ushirombo, sijui Ushirombo ni wapi.
Mm.
Kukawa kumekuja msichana kutoka huko. Sasa huyo mwanamke akawa ananiambia basi utakuwa unamuelekeza elekeza kama uko hapa. Na ile tu kibinadamu mimi nikasema sio tatizo hata kwa sababu mtoto ni mdogo yule alioletwa huyo msichana.
Mm.
Na huyo mtoto ana kasheshe, yani huyo mtoto ni kilizi huyo mtoto wao.
Aha. Mtundu.
Kwa hiyo anaweza kalia mpaka ikafika sehemu ukaanza kulia na wewe.
Ukaona ni nini? Ukaona ni nini hiki?
Huyu mtu ana hiyo tabia ya kulia, sema kwa sababu ya utu uzima pia unatoka naye unaenda naye huku unazunguka naye unaenda kumpaki kwa jirani fulani unasaidiwa saidiwa, ndio nilikuwa natoboa.
Mm.
Lakini kwa msichana mdogo kama yule aliyeletwa, ile mtoto akianza kulia lazima mchanganye.
Mm.
Kwa sometimes kweli kilikuwa kikiwaka, niko pale namsaidia hapa na pale hapa na pale, nikawa na mimi nimeanza kurudi mzigoni kidogo kidogo, na ile hela sasa ambayo imenitibia matako disease.
Mm.
Basi hivyo hivyo kibishi bishi kibishi bishi, lakini mambo yakawa hayaendi, yani ngoma boy.
Mm. Mhm.
Sasa siku ya siku huyo mdada ambaye ana huyo mtoto mdogo akawa amekuja pale na mdogo wake na marafiki za mdogo wake, walikuwa kama wanachuo hivi, wakawa wanasema sema sijui kuna kazi sijui za kufagia chooni kwetu sijui ni nini za kudeki sijui kazi gani.
Mm.
Mimi nikawa naambia mimi kazi yoyote tu ambayo naweza nikafanya, yani kama nalipwa per day nikipiga hata wiki mbili naweza nikarudi kwenye system. Basi tutakuangazia tukakuangalizia. Haya, sawa sawa.
Mm.
Sasa siku mimi nimekaa zangu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, natakiwa kwenda mnadani Kitunda. Kuna sehemu kuna kuwaga na mnada Ijumaa. Sasa sometimes huwaga napelekaga nguo za mtumba mapazia.
Ndio. Ah.
Nimekaa zangu kwenye ngazi hivi nje kwetu pale, nawaza jua kali, sina mwavuli, yani Yaani nawaza, yaani unajua ni kazi ambayo inachosha. Kama ushii kuendaga mnadani, mnada unachosha, honestly speaking, una kelele. Kinachochosha cha kwanza kelele, vumbi na watu wengi, yaani kichwa kinachoka.
Mm.
Nimekaa pale simu, ehe, watu ni wengi.
Movement za watu ni wengi sana. Mm.
Nimekaa simu ikaita.
Mm.
Simu ilivyoita bwana akawa anaongea mdada. Halo, halo, habari, salama, mambo vipi, poa. Hivi wewe ndio ulikuwa unatafutaga kazi? Wewe ndio nimepewa namba yako na Salma, ulikuwa una shida ya kazi?
Mm.
Nikanyamaza kwanza, nikamwambia kazi, akanambia eh. Nikamwambia Salma gani? Akanambia wewe kwani una shida ya kazi, una shida ya kazi? Yaani nilivyomuuliza Salma gani, hakutaka tena tuongelee ni Salma gani.
Mm. Mm.
Ila aliniambia kwamba wewe ndo namba yako amenipa Salma, namba yako, una shida ya kazi?
Mm.
Nikamwambia Salma gani? Akaniambia kwani wewe huna shida ya kazi? Sasa kwa pale nisingeweza kusema sina shida ya kazi, na kati nilikuwa sieleweki, nikaunga na mimi pale pale kama fala.
Mm.
Nikamwambia yeye, mimi na shida ya kazi.
Mm.
Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo Kitunda.
Mm.
Akaniambia unaweza ukaja Kariakoo?
Mm.
Nikamwambia, akanambia lini? Akanambia Jumamosi, ambayo ni kama kesho, ni kesho yake.
Mm. Mm.
Unaweza ukaja Kariakoo ofisini kwetu hapa. Nikamwambia ni kazi gani kwanza? Akaniambia wewe si ulikuwa unataka kazi ya kupanga panga vitu, kuuza duka hivi hivi na vile.
Mm.
Sasa si unajua una shida ya kazi, alafu mtu anakupigia simu anakuuliza uliza vitu kama hivyo, huwezi ukakataa. Na mimi nikakubali.
Ndio. Na amekukuta katika wakati muwafaka.
Nikakubali mwafaka kabisa, nimekaa zangu maisha naona siyaelewi.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitakuja. Haya poa, usichelewe, njoo. Nikaenda kaa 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 kaa, ila siku ya mnadani sikwenda.
Mm.
Sasa nikaua kwa ajili ya kujiandaa na hiyo kesho.
Mm. Mm.
Nikakaa zangu nikawa naenda sasa kumpa rafiki yangu umbea kwamba kuna mtu amenipigia simu eti masuala ya kazi. Huyo rafiki yangu mwenyewe tulikuwa tunatafuta naye kazi.
Mm.
Nikaenda mwambia kuna mtu kanipigia simu hivi hivi na hivi, akaniambia wewe nenda, ukifika huko kama sio wewe ndo atakwambia sio wewe, lakini usiache kwenda, wewe nenda ukabahatishe, unaweza ukapata kazi. Basi nikakaa nyumbani, dada akanitumia message eti njoo na barua ya kuomba kazi na CV. Nikamwambia mambo ya CV mimi na kitu gani cha kuweka kwenye CV? Mimi nikiongea namaliza hapo hapo.
Mm.
Sina mimi hayo mambo mengi ya kuandika kwenye CV, sijui nini, sina experience mimi yoyote hapa nilipo.
Mm.
Akanambia basi wewe fanya tu juu chini, ila fanyaje, njoo.
Mhm.
Nikaenda kweli mpaka pale nilikoelekezwa. Hiyo sehemu ilikuwa ni ya Wahindi wanauzauza nywele.
Mm. Mm.
Duka tu kubwa.
Mm.
Yaani duka ni kubwa, wanauza manywele ya aina yote, mavipodozi ya mapafyumu ya Kiarabu Arabu yote unaoyajua. Wanafanya makeup. Yaani ni jengo linajitosheleza, lina duka, lina sehemu watu wanasukwa, lina sehemu watu wanashona mawiving, lina yaani tunajua sehemu hizo Kariakoo zipo.
Ndio, nyingi tu.